Ninakukumbusha na kuambia kwamba lazima tukubali kuandikwa majina yetu kwenye kitabu cha uzima kwa njia ya kubatizwa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sasa tunaona Mtume Paulo anaambiwa, unakawia nini? Simama ubatizwe, uoshe dhambi zako.
Ndio.
Lazima tukubali kubatizwa na kuoshwa dhambi zetu.
Amina.
Sasa mwingine akasema, mimi na uhesabu wangu nikabatizwe, mimi na suti yangu nikabatizwe, mimi na mfanyabiashara mkubwa nikabatizwe, tena nikadumbukizwa kwenye maji, mimi na heshima yangu yote.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ninakuambia kwamba tukiangalia Biblia katika kitabu kile cha Mathayo 3 mstari wa 13, Biblia inasemaje?
Ndio. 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 Mathayo sura ile ya 3 mstari ule wa 13.
Ndio.
Biblia inasema huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Endelea.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa
mara akapanda kutoka majini,
akapanda kutoka kwenye maji,
na tazama, mbingu zikafunguka,
na mbingu zikafunguka,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
akamwona Roho akishuka kama hua.
akija juu yake.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Yesu mwenye mamlaka mbinguni na duniani, Yesu anayetawala, mzaliwa wa kwanza, aliyekubali kufa msalabani, aliyekubali kudharauliwa, aliyekubali kutukanwa, aliyekubali kuchapa fimbo, aliyekubali kuchapa mjeledi, aliyekubali kutukanwa, aliyekubali kung'ong'wa, aliyekubali kuzomewa, aliyekubali kudharauliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Yesu Kristo mwenye mamlaka hayo, japo alimfanyia mambo mabaya, lakini Yesu hakuona haya.
Ndio. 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 Kabisa.
Ilipofika saa alibatizwa, akakubali na heshima yake, anayetawala mbinguni na duniani akabatizwa.
Ndio. Ndio.
Sasa mwingine anakwambia, wewe, mimi nikabatizwa na suti yangu naanzaje?
Ndio. Mhm.
Mimi nikabatizwa na heshima yangu naanzaje?
Ndio.
Mimi ni mwalimu nabatizwaje?
Ndio.
Mimi ni dokta nabatizwaje?
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara nabatizwaje?
Ndio.
Mimi ni mtu mkubwa nabatizwaje?
Ndio.
Lakini Biblia inasema Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani, na alikubali kushuka kwenye maji akabatizwa. Kwa nini anabatizwa? Kwa sababu kwa ajili ya kutimiza haki yote.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio tofauti ya ubatizo wa Yesu Kristo na sisi.
Ndio.
Sisi tunabatizwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunabatizwa kwa kuoshwa dhambi. Mpendwa unayemsikiliza, unapobatizwa, baada tu ya tendo la ubatizo, dhambi zako zimeoshwa zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jina lako linafutwa kwenye kitabu cha hukumu, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo, ukitoka kwenye maji unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya kuwa kiumbe kipya, sasa ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio umekuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Sasa mwingine atasema, nabatizwa ili nifanye nini sasa?
Ndio.
Sasa wacha tuangalie Wagalatia 3:27, Biblia inasemaje?
3 Mstari wa 27.
27. Ndio.
Maandiko yanasema, kitabu chetu ni cha Wagalatia sura ni ya 3 na mstari ni wa 27. Maandiko yanasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Yesu Kristo mmemvaa Yesu Kristo.
mmemvaa Kristo. Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji tubatizwe ili tumvae Yesu Kristo.
Ndio.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumvaa Yesu Kristo kama hajabatizwa katika ubatizo ulio sahihi.
Ndio. Ndio.